Hasa umoja, ushirikiano. Basi na mimi niunge mkono hapo hapo, kwa sababu tunaye msherehekea na kumzungumza ni Bwana Mtume Muhammad, na twamfurahikia kumswalia na kumtaja kwa sababu ya hayo mafundisho aliyoyaleta. Na mimi niunge hapo katika password za mafanikio, kujali muda. Mimi nagusa kwenye hilo tu. Waislamu katika kila letu tujali sana muda. Baada ya shahada, ibada mama kwa Waislamu ni swala, yenyewe ikawa na muda. Basi na mambo yetu yote tuyaendeshe kwa muda. Thalathatun laysa laha iyabu, alwaqtu waljamalu washababu. Mambo sampuli tatu haya yakikupita hayana tena kurudi nyuma, yakipita yamepita. La kwanza alwaqtu, muda. Muda ukipita umepita. La pili, uzuri wa muonekano. Binti ikifika muda wa kuolewa, akitakiwa akiringa, atakwenda mbele huko, sura itakataa. Akicheka watu watacheka, akifungua kinywa watu watauliza, geti la motoni linafunguliwa au geti la uwanja wa Taifa? Alwaktu waljamal. Na tatu, washababu, ujana. Kijana mwenzangu, ujana wako unajipangaje na maisha yako kwenye dunia na akhera? Ndiyo muda wa kazi. Kiwanda alichokitangaza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam cha kutengeneza watu ili akajifahiri siku ya Kiyama ni ndoa, na walioitwa katika ndoa sio akina Sheikh Jongo. Vijana ya mashara shabab, wametakiwa vijana waoe. Mzee Jongo upo? Na wewe baki tukuvumilia. Wewe utaapia tu hata ukioa. Utaweka mkono inshallah, siku yote nitaonekana hapo. Habari zishakwisha. Kwa niwaombe ndugu tuliokusanyika katika hadhara hii, kila mmoja kwa position yake ajali muda. Imamu, jali muda uliowatangazia waumini wako. Alasiri saa 10, nenda kawaswalishe saa 10. Acha mbwembwe kuuliza haswalishi mtu mpaka mwenyewe nifike saa 10 na dakika 10, wewe ndio unaenda msalani. Sio sawa. Muda. Muadhini, jali muda. Hata tungekuja shughulini, mpishi, jali muda. Waliokuambia uwapikie wamekwambia chakula wanakihitaji saa ngapi? Jali muda. Ufika wakati Waislamu mpaka kwenye maziko yetu, darwashatun la faida laha, watatangaza tunazika saa 7, basi mpaka saa 11, muda tujali. Ghairu masufin ala zamanin yanqadhi bilhammi walhazani, asiyejutia muda uliyempita atakufa kifo kibaya. Sisi Wandengereko tunasema utakufa kibudu. Tumia vizuri muda. Kama kuoa, kijana mwenzangu, ndio muda wa kuoa. Kama kutafuta kibarua, ndio muda wa kutafuta. Ukifika uzeeni unastaafu tena.
Kwa wenzetu hata uimamu pia ni kazi. Ile kusema Sheikh Jongo imamu wa kudumu sio kweli, alitakiwa staff tena na wengine wa maimamu. Sio unang'ang'ania wewe tu mpaka ikushinde jina Shuratwa, bado upo tu mzee. Si analipwa mshahara, maana yake yuko wapi bwana? Chiko. Si kazini? Astafu. Nikae chini. Nikae chini. Ni sisi peke yetu Waislamu. Ukiushika msahafu kuna sura maalum inaitwa Surati Muda wal Asr. Surati Muda. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika moja ya tafsiri zake akatangaza wasiojali muda wote wanafeli katika maisha yao. Innal insana lafi khusr, watakaopona na hasara za muda akawavua mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, illa alladhina amanu. Tafsiri yake ni ukimuona mtu hajali muda hana sifa ya imani. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.